Mbele Joseph Kamau, mmoja wa washukiwa wawili wanaodaiwa kuuawa na polisi katika njia tata katika kaunti ya Murang'a siku ya Jumapili, anadaiwa kupigwa risasi 9. Ripoti hiyo imetolewa wakati mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusu mauaji ya wawili hao. Kulingana na matokeo ya upasuaji ya mwili wake yaliyofanywa hapo jana jioni mbele ya familia na maafisa kutoka IPOA, Joseph alipigwa risasi 3 kwa kichwa, 6 katika sehemu zingine za mwili. Wakizungumza katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Murang'a wakati mwili wa Joseph Kamau ulipokuwa unafanyiwa upasuaji, ilibainika kwamba kilichosababisha kifo chake, babake marehemu Francis Kang'ethe alisema kwamba wametamaushwa sana na kifo chake. Marehemu amewaacha mke na watoto wawili. Familia hiyo inataka serikali iharakishe uchunguzi wa kesi hiyo ili wapate haki.
Mimi ombi langu kwa serikali, ningetaka ichunguzwe kini kabisa mpaka ukweli ijulikane, kwa sababu nimeshindwa sana vile mtu anaweza kuwa ameshikwa na tena unasikia tena ameuawa. Sasa hiyo inakuwa na complication kwangu, na ningetaka ukweli isimame. Yes.
Confided in the officers that they knew where the firearms were, and they were inside the forest. Yeah. Unfortunately, as the officers were moving in the thicket, looking for the possible position where the firearms may have been hidden, they were met by gunfire. And I think this is what prompted the officers to take cover and engage the other group in an exchange of fire. And I think it is in the process that the two suspects were fatally injured. Yeah. So the issue that these suspects were killed by officers is not true.